One SK News.
Tumekibaini mabasi mengi hayana mikanda, mikanda ni mibovu, na kuna hili tatizo ambalo tunaliona kwa sasa, wazazi wengi wanasafiri na watoto, lakini hawa watoto hawakatiwi siti zao. Kwa hiyo watoto wanakuwa hawajapata siti, jambo ambalo ni hatari katika safari. Na tunajitahidi wanapoingia hapa tuwapime ulevi, tunatoa elimu kwa abiria kwamba wanapokuwa katika safari, wanapoona dereva yuko katika mwendo wa kasi, ni vyema basi wakatoa taarifa kwa askari yoyote au kwa kutumia namba ambazo zipo kwenye mabasi ili kuweza kuhakikishia usalama wao.
Tuko kwenye zoezi la operation za mwisho wa mwaka tukishirikiana na wenzetu jeshi la polisi, na tuko kwenye kukagua makosa mbalimbali ambayo yanatendwa na madereva ama na makondakta. Miongoni mwa makosa hayo ni kutotumia tiketi za kielektroniki. Lakini kwenye hili tunawaasa sana abiria waweze kutumia tiketi za mashine, kwa sababu wasipokatiwa tiketi za mashine ndio inawapelekea wao kuzidishiwa nauli. Lakini kingine, ubovu wa gari, tunaangalia kama alivyosema RPC, mikanda. Kwa yale magari ambayo hayana mikanda tumewaelekeza warekebishe pamoja na kuwapiga faini, lakini wanakwenda wasirudi kabla hawajarekebisha kwa ajili ya usalama wa abiria.
Changamoto bado banda halijatengenezwa, halijawekwa. Abiria huwa tunawasaidia kulala maofisini kwetu, na wengine wenye watoto huwa tunajitahidi kuwatandikia ndani ya ofisi au ndani ya basi.
Changamoto tunazozikumba cha kwanza ni mtandao. Mitandao mingi ya tiketi bado haipo sawa. Unaweza kuamka siku ukakuta network haifanyi kazi, unashindwa kuendelea kutoa huduma. Ukitoa huduma kwa tiketi za kawaida unapata adhabu. Hicho ndio kinachokuwa kichangamoto kubwa kwetu.
One SK News.